Tuondokane na utendaji kazi wa mazoea, lakini vile vile tuondokane na tabia za kuendekeza matumizi ya rushwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Tekelezeni wajibu wenu. Mkitekeleza wajibu wenu sawasawa, mna kila sababu ya kupewa haki zenu. Na niwaombe wakurugenzi wangu, pale ambapo wafanyakazi wanafanya kazi zao vizuri, haki zao na wao wapewe. Hawa mara zote wanashughulikia haki za wafanyakazi wa sekta zote, huko kwenye private sector na public sector. Ninachelea wakashindwa wao kukumbuka haki zao pia kama wafanyakazi kwenye taasisi zinazotoa haki. Haki iende na wajibu, wajibu uende na nini? Na haki. Wakitekeleza wajibu wao vizuri, na wao wana kila haki ya kupata haki kama wanavyotoa haki kwa wafanyakazi wengine. Kwa hiyo haki iende kwa haki, lakini wajibu uende pia kwa wajibu kama ilivyo kwa wafanyakazi wengine. Nafanya kazi nzuri, workers compensation, mmefungua mfumo unarahisisha sasa hivi kazi zenu. Tumepunguza mchango kutoka kwa waajiri wa sekta binafsi toka 1% mpaka 0.6. Mnafanya vizuri sana na mtandao unakwenda vizuri. Hayo ni matunda ya management na wafanyakazi. PSSF mmejitahidi kuanza PSSF kiganjani kwenye simu. Taarifa zote za mafao za wafanyakazi na michango na kila kitu zipatikane wapi? Kiganjani.
Na kuja kwenye hafla hii fupi ya makabidhiano ya vitendea kazi vya taasisi zilizoko chini yako. Na kimsingi kwa leo ni makabidhiano ya kompyuta ambazo tunazitoa sisi WCF kuja kwenye taasisi yako ya CMA. Mheshimiwa Waziri, makabidhiano haya ni utekelezaji wa maelekezo yako ambayo ulisema kwamba taasisi hizi ziweze kufanya kazi kama ndugu. Tumetii maelekezo yako na tumetambua kwamba kwa kufanya kazi kwa pamoja ndipo tunaweza tukafikia malengo yetu individually kama taasisi, lakini collectively kama ofisi yako Mheshimiwa Waziri. Tunatambua kwamba mmoja wetu kama atakimbia mbio na uwezo wake alionao na akawaacha ndugu zake nyuma, hatatoboa yeye peke yake. Na ndio maana tukaona ni vema tukavutana kwa nguvu tulizo nazo, kwa jinsi ambavyo tunatofautiana, ili kusudi kuhakikisha kwamba malengo ambayo tumekabidhiwa kama taasisi yanafikiwa, na tuna uhakika Mheshimiwa Waziri kwamba tukifikia malengo haya sisi kama taasisi, na wewe nyota yako itang'aa kwamba tumefanya kazi pamoja vizuri.
Jukumu kubwa la CMA ni kutatua migogoro na kuandika maamuzi. Kuandika maamuzi na kusuluhisha. Sasa bila vitendea kazi ambavyo wenzetu leo wanatusaidia, kwa kweli jukumu hilo haliwezi kufanikisha, haliwezi kufanyika kwa mafanikisho. Tunamshukuru sana Mheshimiwa DG kwa fidia, kwa kubali kusaidia, lakini sana tunakushukuru Mheshimiwa Waziri ambaye kwanza uliagiza nyinyi watoto sita kwanza shikamaneni, halafu saidianeni, na agizo lako limezaa matunda. Sio mara yake ya kwanza kutusaidia Mheshimiwa Waziri. Mara ya kwanza alitusaidia laptop 10 na ndio zilizochangia malalamiko ya wananchi kuchelewesha hukumu zao kupungua. Lakini mara hii anatusaidia kompyuta 10. Sasa hivi Dar es Salaam wasuluhishi na waamuzi wote wanachapa hukumu wao wenyewe. Kwa hiyo jambo la hukumu zinachelewa kwa sababu ya kompyuta kwa Dar es Salaam tumeshamaliza. Kwa hiyo tunahamia mikoani sasa. Kwa hizi 10 tumeshaona ziende mikoa ipi ambayo kimsingi na mlundikano makesi mengi.